Unachokipuuza. Thamani ya chombo unachokipuuza. Na tunapozungumza juu ya thamani, maana yake ni umuhimu au gharama. Na tunapozungumza juu ya chombo, maana yake ni nyenzo fulani ambacho hicho nyenzo kinaweza kikakusaidia kufanikisha vitu fulani katika maisha yako. Sasa tunasema ni chombo kama vyombo vingine vilivyopo. Na tunaposema thamani ya chombo unachokipuuza, manake ni kwamba kile kinachopuuzwa si kwa sababu umekikataa, lakini umekipuuza, labda kipo lakini umekipuuza puuza hivi, labda umekitunza lakini sio kwa uthamani huo kulingana na chombo chenyewe. Na kwa namna isiyokuwa ya kawaida, nataka kuzungumzia namna ya watu wanavyoitwa. Na wanapokuwa wameitwa mbele yetu, wanakuwa vyombo tu, si chochote. Hata kama watabeba sasa majina makuu yale ambayo mimi siyapigi vita. Mwingine anaweza akawa na jina la mtume, mwingine akawa na jina la nabii, mwingine akawa na jina la askofu, padri, majina mengi ya namna ile ambayo mimi siyaoni kama ni shida, ni halali wawe nayo. Na hayo majina ni madogo madogo sana kuliko majina ambayo Mungu anayo, ambayo hata siri ya hayo majina hatuna. Viumbe vilivyopo mbinguni vinajua sana yale majina. Huku tunang'ang'ana, kwa nini huyu anaitwa mtume, kwa nini anaitwa askofu? Mimi alinisumbui. Jina askofu alimsaidii Mungu, na wala hata hakuna siku yoyote atakapojiita askofu. Tuseme amina. Sasa thamani ya chombo unachokipuuza ndio ujumbe wetu, na tunaweza tukaanza kwa kumpata msomaji akiwa na tusomea kule aliko kwa sauti nzuri tu. Tutaweza kusoma maandiko kama mawili hivi. Na andiko la kwanza ni lile ambalo liko katika kitabu cha Timotheo wa kwanza. Wote tunaweza tukafunua Biblia zetu, na natarajia ili kanisa liwe na watu wenye Biblia karibia wote, kwa sababu mna uwezo wa kununua Biblia. Lakini kuna wakati fulani ambapo hata mimi pia nimesimamia hilo, nisilisemee sana. Kwa hivyo Timotheo wa kwanza, popote kule mnapotuona duniani huko mnakotufuatilia, niwashukuru sana. Nimeona watu wa Congo DRC kama tayari mko katika nafasi zenu. Ndugu zetu wa Nairobi mmeonyesha sana kupenda huduma Tanzania, Mungu awabariki mno. Tunaona watu wa Malawi vile vile na maeneo mengine tusiweza kuyazungumza. Kuna ndugu zetu wa Switzerland ambao hata Kiswahili tu hakipandi, lakini wanahitaji wafuatilie huduma yetu inaendeleaje. Timotheo wa kwanza 5 mstari ule wa 17. Msomaji nisomee vizuri sana.
Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 17 unasema, wazee wa kanisa wanaoongoza shughuli za kanisa vizuri wanastahili heshima mara mbili, hasa wale ambao kazi yao ni kuhubiri na kufundisha.
Wazee, katika tafsiri hii inasema wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wanaojitaabisha kwa kuhutubu na kufundisha. Kumbe kuhutubu huku tunako kufanya na kufundisha ni taabu mojawapo, maana nasema wanaojitaabisha kwa maana kwamba wanaojishughulisha, na hao wanastahili heshima. Nisikilize vizuri sana sana sana.
Na hapo ndipo upako na kufunguliwa na mlango wa miujiza unapofungwa, kwa sababu hao wazee wanaojitaabisha namna hiyo mara nyingi sana katika makanisa au mara nyingi sana hata katika mawasiliano tu, huwa hawajengewi nafasi ya heshima ile. Wengine wamefundisha kwamba ni watumishi wa Mungu, inatakana wawe wa kawaida kabisa, hawahitaji heshima yoyote ile, heshima ni ya Bwana. Na linaonekana kama tamu neno hilo, lakini ni neno la kimapepo linalokuja kama fundisho la hekima, fundisho la ufahamu. Chema, Mungu akubariki sana. Na hapo hapo ndipo niliposema siku ile mwanangu, ya kwamba sio wewe unayetafutwa, na kama unataka kuona uko hai, wala sina shida na wewe, maana sio wewe uliyetafutwa na adui. Adui alikuwa anatafuta chombo nilichokisema na alimaliza kazi. Wewe ni mateso tu na umemshinda. Waebrania 13 mstari wa 17. Waebrania 13 mstari ule wa 17. Kama mtu atakuwa amepata huyo huyo atusomee Waebrania 13:17. Biblia inasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea. Wanaweza wakaja watu hata kutoka nje ya nchi wakatukuta sisi wa Tanzania tunasalimiana, na hili limeharibiwa. Sisi wa Tanzania tulikuwa tukisalimiana kwa tamaduni zetu, na mdogo akimwona mkubwa, maeneo mengine walienda chini hata kuguswa begani au waliguswa vichwani. Utamaduni wetu huo mzuri tu, na hauna ibada ndani yake kwamba wanawaabudu binadamu. Ama watoto wetu wa kike walipokutana na sisi au kaka zao waliwasalimu na wakawasalimu kwa salamu zetu za Kiafrika zenye nidhamu na mashiko yanayofanana na sisi. Wakasema shikamoo kaka, na huku wakinyenyekea vizuri kwa mbonyeo wa kuvutia. Aha. Hii ikawa ni utamaduni wetu kwa nidhamu yetu. Sasa tukaukaribisha umagharibi. Mmoja aseme amina. Tukaukaribisha umagharibi kwa sababu kila nachokifanya mzungu ni chema. Na wakaingia na injili kwamba usimnyenyekee binadamu, mnyenyekee Mungu tu. Ni kweli, lakini binadamu hanyenyekewi kwa standard ya Mungu. Ananyenyekewa kwa kiasi chake cha nafasi yake ya utendaji kwa jinsi Mungu alivyomuita. Amina zenu hazinifurahishi hata kidogo. Na ndio maana tumeona katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 17, watu hawa wanastahili kufuta hili jambo. Limeandikwa, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea. Kuwanyenyekea. Mtu anasema, kwani unanyenyekea mtu? Kwani unamnyenyekea mchungaji? Unamnyenyekea binadamu? Umewahi kusikia hata kwenye basi wakizungumza, but the Bible says it plainly, respecting them. And not only respecting them, being submissive to them. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao Wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Sasa basi, anasema kama watu watakaotoa hesabu. Sasa basi, hii ndiyo inayosababisha mimi niliye kondoo kama ninyi wa Yesu Kristo, mimi niliye binadamu, na hawa viongozi waliopo humu ndani, wengine ndio hawa wamesimama, ambao hata mimi nawanyenyekea. Wapo viongozi, baadhi yao ndio kina namba 3 hao, baadhi yao ndio hao waliosimama madirishani. Kama we ni kiongozi wa aina yote, hebu simama, samahani, haraka tu, okoa muda wangu. Hawa viongozi hata mimi nawanyenyekea ili nifike hapa nilipofika. Nina kiasi cha kukunyenyekea wewe. Ipo sehemu niliyoiacha ya unyenyekevu kwa ajili ya huyu bwana anayeshikilia vyombo vya Injili, maana ni kiongozi. Na Biblia ndiyo imezungumza ikisema, watiini wenye kuongoza na kuwanyenyekea, na wanyenyekea. Na kama mimi nimeitwa kunyenyekea namna hii, haleluya, kumbe basi siombi kunyenyekewa, lakini maandiko ndio nahitaji ninyenyekewe. Nikipita waseme mtumishi wa Mungu huyo anapita, mwacheni kwanza apite, amebeba sanduku la agano apite. Mmoja aseme amina. Viongozi endeleeni kusimama hapo hapo mlipo, isipokuwa mdhaifu tu. Watu wamechukua maandiko wameyakoroga koroga, walimu wamekuwa wengi, na likisikika kwamba usimnyenyekee, ni mchungaji, ni mtu tu, basi mtu naye anasema ni kweli tunalingana. Hatulingani hata kidogo. Katika wito aliotoa Mungu amezungumza wenye kuwaongoza wanastahili kunyenyekewa. Na hao waliosimama wawe wadogo, wana umri mdogo. Ukikutana na Gerard Nyakato unastahili kumuonyesha unyenyekevu kama mshirika wa kanisa hili. Ukikutana na kijana Paulo utaona kwamba umekutana na chombo. Mmoja aseme amina. Na huu ndio msingi nao utaka wa Bonde la Baraka. Achaneni na misingi ya makanisa mengine yasiyokuwa na nidhamu. Na hata akija mgeni akahubiri Injili, akitoka nitatapisha. Amina iko wapi? Tukae. Wanaoitwa ni watu tuliowazoea. Wanaoitwa kwenye shamba la Bwana huwa ni watu waliozoelewa na sisi, watu wa kawaida waliocheza nasi mitaani. Kwa mfano sasa amekuja kijana huyu, namuona mwenye shati jeupe, ni mtu tu tunayekutana naye, akaitwa sasa, kuanzia sasa na yeye ni kiongozi, ni mtu tuliyemzoea tu. Au kijana huyu aliyekuwa anaumwa ni kijana tu ambaye tumemzoea, alafu anaitwa sasa, anaambiwa kwamba utakuwa kiongozi, wewe ni mchungaji. Ni kijana tu tuliyemzoea, tena aliyekuwa mgonjwa. Hapo ndipo kuna mtihani. Unataka kumzoeaje? Unataka kumchukuliaje? Hata upokee baraka zile alizoziwekewa ndani ya maisha yake. Tutaelewana tu. Wanaweza wakaitwa baba zetu tunaowaona kuwa ni wa gharama ndogo, mababa zetu wakaitwa, au watoto wetu waliozaliwa tunaweza kuwaona hivyo, lakini wameitwa. Waume zetu wanaolala nasi wakituudhi mara kwa mara, wanapolala wanakoroma tu usiku mzima, Wewe unamuona kwa thamani ya kukoroma kwake, kwa sababu ni mme. Bwana asifiwe sana. Ushuhuda fulani uliwahi kuliacha kanisa fulani hoi. Mke wa mchungaji alikuwa miongoni mwa watu wasiowahi kushuhudia muujiza wowote uliofanywa na mmewe kanisani. Hakuwahi kushuhudia jambo lolote. Yani watu wanapokea, yeye alikuwa hapokei mama mchungaji. Nisikilize vizuri na utulize mtoto. Yeye alikuwa anajua anaishi na mme, maana ni wa kawaida tu, na kuwahi kuichukua nafasi ya mme na kuitenga, hata ajue kuwa mme aliyekuwa naye kwake alikuwa mme ndio, lakini pia Mungu alimpa mafuta analala nayo kitandani. Nazungumza na mtu hakujua kama ni mafuta aliyopewa. Na nyumba nyingi za watumishi huwa zinaumia na kujeruhika vibaya kwa sababu wana mme, wana baba, hawajui kama wana mafuta ndani ya familia yao. Niseme nisiseme? Haleluya. Alimtaabisha kila mara kukicha yule mchungaji, na wala watoto wao japo walishuhudia makuu mengi aliyoyafanya Mungu, wanasikia yanashuhudiwa, lakini hawakuwahi kuithamini miujiza iliyofanywa na baba yao katika maisha yao. Hiyo ndiyo chenga iliyopo sasa hapa. Na usihukumu familia yangu. Tupa macho yako kwenye makanisa yote walipo watumishi wa Mungu wenye nguvu. Ufunuo huu hakuna aliyeusema, lakini nausema. Na nitauzungumzia kwa kina tu. Hapa kuna tofauti. Wanasema eti mganga ajigangi. Mganga ndiye ajigangi. Kwenye Biblia wote wanazungumza Mungu wa baba yangu Yakobo, Mungu wa baba yangu Isaka, Mungu wa baba yangu, Mungu wa baba yangu. Nazungumza na mtu. Tokeni kwenye mganga ajigangi, mchungaji sio mganga. Reference ya Bible inazungumza the God of my father. The God of my father. Mungu wa baba yangu. Kama kuna Mungu anayeweza kumfungua mtu, ni Mungu unayemjua, ni Mungu wa baba yako. Na ndio maana watu wanaita baba hapa. Maana Mungu wa baba aliyeko pale. Watu wanakuja, kwa nini mnaita watu baba? Baba, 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 sijawafundisha. Mmefunuliwa naturally, mmezaliwa mkajikuta mnaita hivyo. Mganga hajigangi eti. Mungu hatumii hekima za kiganga. Anauangalia moyo na kuliheshimu neno lake. Kwenye Injili hakuna cha mganga hajigangi. Upako wa mme unaweza kukuponya na kuwaponya watoto wako ikiwa wanawake na watoto watamtambua Mungu aliyemo ndani ya baba yao. Mimi nilizaliwa kwenye nyumba ya watu wanaokufa wengi. Mungu aliniacha kwa makusudi. Na hilo naliamini. Na upako nilionao ni upako wa neema, hauwezi ukatoka, maana ni wa neema. Upako wa neema huwa upotei. Upako wa neema ambao mtu anatembea kwa neema huwa utoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana uliokolewa kwa neema, ulipendelewa kwa neema, uliitwa kwa neema, kila kitu kwa neema, unasimama kwa neema, unakula kwa neema, ungekufa ukufa ukaishi kwa neema. Kwa hivyo vitu hivyo havitoki maishani mwangu kwa sababu natembea kwa neema. Mmenielewa vizuri? Kanisa huwa Linazoelewa. Nisikilize vizuri. Mtumishi wa Mungu anazoelewa na watu kukosa hofu juu yake, wanamzoea. Nitaeleza vizuri. Wengine wakija kutoka mbali utasikia nilikuwa na kifafa, sasa kimeenda kifafa, nimepona. Huyo ni mgeni anazungumza. Na hata hapo walioketi wageni leo watachoka na uponyaji, wenyeji hakuna. Nazungumza na mtu. Nilikuwa natembea na gongo na najisimika namna hii, leo nimeliachia. Mama simama, nimekuona ukitembea kutoka getini. Simama wakuone, tembea ukitembea namna hii mbele ya mimbari. Tembea, tembea mama haraka, tembea. Tembea pale, ungekuwa umeshamuongoza nachokisema kiongozi, tembea pale. Huyu mama alikuja anatembea na fimbo ya chuma mikononi mwake kwa miaka, miguu yake haiwezi katembea, ni mgeni mbele ya macho yenu, eti anatembea, nyie mmebaki na magonjwa yenu. Hey, Mungu anisaidie sana. Mama ni mgeni, mama geuka uniangalie. Hebu furahi ukiinua mkono wako juu. Wiki mbili sijui moja amekuja anatembea na gongo, nani walimuona? Hospitali zimemtema. Alafu anakuja hapa kwa neema hii hii ndani ya wiki hiyo hiyo ya shida, ndani ya wiki hiyo hiyo ya uzushi, ndani ya wiki hiyo ya matusi, mama anaachia gongo anatembea. Na wewe wa zamani uko pale pale, hakuna unachopokea, hakuna kinachoendelea, tumbo linalouma kama kawa. Mama kakae. Yupo kijana mdogo, simama. Huyu kijana anakwenda form 5. Si ndio form 5 eh? Form 5 alikuja amechanganyikiwa, baba yake yuko hapa, baba simama. Baba anaweza kuambia baba huyu ametembea na kijana wake amechanganyikiwa, akasema nampeleka kanisani. Eti mgeni anakuja siku hiyo dakika 5 hazipiti, mtumishi wa Mungu anasema pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea, pokea, pokea. Alafu anasema tembea, anatembea, anatembea. Nini? Nimepona. Mwenyeji sasa. Wageni njooni tu, njooni, haleluya. Upako upo kwa ajili yenu. Njooni, waacheni waliouzoelea, waacheni waliouona wa kawaida, waacheni, njooni wasiwavunje moyo. Kijana sasa yuko vizuri, msalimie baba yako, mpe mikono. Alikuwa amechanganyikiwa. Tutampatia ushuhuda baadaye. Mtoto amechanganyikiwa baada ya kumaliza darasa lake la form 4, anataka kwenda form 5 na amepita mitihani yake vizuri, combination zote zinakubali, wakapiga majuju, hawezi kusikia, hawezi kuongea, amechanganyikiwa. Anakuja on the first day, only 5 minutes is enough for the pastor. The word was received, alafu anapokea I receive. Finally amepona. Lakini aliyemo humu ndani kwa miaka 10 ana mguu umevimba, hujawahi kuachia. Kaa chini baba. Nani atawafundisha maneno ya mafunuo haya? Nisikilizeni vizuri. Nisikilize vizuri, nitawapatia. Anasema damu zimenitiririka miaka 8, lakini leo mchungaji, leo mtumishi wa Mungu, damu ambazo zilikuwa zinanitoka, ona, ona, mpaka anatembea. Akitembea namna hii watu wanasema anajipangwa. Nini kinachoendelea mama? Eti baba, yani sina tu namna ya kuonyesha, yani nimekauka, damu hakuna. Watu wanamwangalia, ni mgeni huyo ndiye anayekutana na hayo, sio mwenyeji. Nisikilize vizuri. Na makanisa yamepoza, yote yameisha. Wageni wakikosa kuingia kanisani, kanisa walinaisha, kwa sababu wamebaki wale magwiji wanaoangalia hivi, likisema Bwana asifiwe wanatikisa kichwa, walishaga kufa. Wanakupima jinsi utakavyoongea na mtoko wa leo utakuwaje.
Kama ninavyopimwa saa hizi. Shamba langu liliporwa, mtumishi wa Mungu. Nilikuwa nimenyang'anywa shamba, nikaingia mahakamani, mahakama ikanitupilia mbali, ikashindika. Baada ya maombi, mtumishi, nimeishinda ile kesi, lakini sio kwa wenyeji. Nini maana yake? Neema ya heshima. Ile neema ya heshima, kwa sababu mgeni anakuja ameambiwa kwamba ukienda kwa dao mtoto wako uchawi unaisha. Kwa hivyo anakuja kwamba nimeambiwa nikienda kwa dao mimi uchawi wa mtoto wangu utaisha. Alafu ameambiwa kwamba ukienda kwa dao mtoto wako ataacha pombe. Mimi nimeambiwa nikienda mtoto wangu ataacha pombe. Kwa hivyo anamuogopa, anamtetemekea, anamuona kama suluhisho. Kwa hivyo akisema mama pokea, mama hebu simama wewe, njoo hapa. Njoo hapa mamangu. Siku nakuja siku ya kwanza ulifika hapa kidole kimefungwa. Kinaendeleaje? Hebu waambie, ndio hiki. Hebu waambie vizuri, naona kuna ukavu ukavu. Huyu mama alikuja, hii ni Jumapili yako ya ngapi hapa?
Ya kwanza.
Ya kwanza.
Ndio.
Uliniona lini?
Sijawahi kukuona.
Hujawahi kuniona. Na sasa unaendeleaje?
Ndio.
Hebu geuka.
Naendelea.
Nini ambacho kiwasumbua kidole chako?
Kidole kilikuwa kinanisumbua miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Kikiwa na tatizo gani?
Kilikuwa tu kinauma chenyewe.
Alafu ukaenda hospitalini.
Nimeenda hospitalini, nimeombewa sana.
Umeombewa sana.
Ndio.
Hebu tuambie kifupi, ulipokuja hapa ulikuja lini?
Nilikuja Jumatano.
Jumatano.
Ndio.
Jumatano mpaka leo wiki haijafika. Kidole chako kinaendeleaje?
Kinaendelea vizuri.
Kinaendelea vizuri?
Ndio.
Vizuri. Ulikuwa huwezi kufanya nini na sasa unafanya nini?
Nilikuwa siwezi kufanya hivi.
Kidole hiki miaka 5 na kidole, sogea sasa nianze, nasikia sasa.
Kilikuwa kimejaa.
Kidole hiki miaka 5, mama huyu alikuwa mjasiriamali, amezaa watoto wazuri, tena baadhi yao wamechezewa, wameharibika kwa sababu mpango ulikuwa ni wa kumharibu. Ukitaka kujua kuna ushirikiano kati ya kidole cha kukata cha mama na kidole cha kukatwa cha kijana. Na wewe ulikuwa ukifanya kazi ya kukamua. Wengi tunakamulia mkono wa kushoto na ni wa kulia, na huu ni mkono wa kulia. Mama alikuwa akikamua, akitengeneza pesa kwa vidole. Huo ndio wakati ambapo tatizo lilipoanza, miaka 5 akitibu. Lakini ulipokuja hapa uliombewa kwa saa chache, si ndio?
Ndio.
Sasa unaweza kufanya nini ambacho ulikuwa huwezi kufanya?
Naweza kukamua.
Unaweza kukamua.
Ndio.
Kidole chako kina nguvu.
Kina nguvu sana.
Usaha umetoka tena?
Haujatoka.
Na hapa sinaona kama pana kauka kauka.
Panakauka mtumishi.
Pamekauka.
Ndio.
Nikishika hivi nasikia nini?
Hakina maumivu ya aina yoyote.
Hakina maumivu.
Ndio.
Lakini miaka 5 ulikuwa ukiugua. Sasa swali, amekuja Jumatano. Jumatano. Na binti yake amemleta. Binti simama, njoo mama. Na mkamwana njoo. Wakaja naye. Wanamsukuma mama yao. Mkamwana anatetemeka na binti mtu wanatetemeka. Leo tumeambiwa, dada huyu anajua kujieleza. Tumeambiwa mtumishi nabii wa Bwana, mtume. Aliniita majina yote msioniita. Mtume, nabii. Si hofu imo. Si hofu imo. Sisemi uongo mama, ulinihitaji. Hebu yaite majina uliyoyatumia.
Mtume, nabii, yote nilikuita.
Rudia.
Mtume, nabii, yote nilimuita.
Yote, mtume, nabii, baba askofu, baba yangu, mama yangu anakufa, kwetu pameharibika. Alafu namwangalia, alafu nasema imani uliyokuja nayo na ikuponye. Na muda si mfupi nikamwambia ondoka nenda nje. Na nikamwambia mkamwana, na wewe ondoka nenda. Nikabaki na mama tukaanza kuzungumza. Baada ya pale nikaanza kumsihi Mungu. Maombi madogo sio maneno makali. Pepo likaanza kupiga kelele, maana limekuja likiniheshimu.
Amen.
Lakini mwenyeji mpaka uanze na kugusa kichwa. Kibuyu cha maziwa cha Wasukuma sicho chenyewe. Tweka, tweka, wapi na wapi. Bwana asifiwe sana. Mama, saizi unaendelea vizuri?
Naendelea vizuri.
Waambie watu kama umelala usingizi na kila kitu kiko vizuri.
Nimelala sana mama.
Mwanangu njoo uniambie, mama hajui kunieleza vizuri. Huyu mama atoka wapi? Tueleze vizuri nini kinachoendelea. Mama anajua kujieleza, lakini tueleze wewe kwa ushuhuda wako. Nini kinachoendelea kwa mama?
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunamshukuru Mungu na ninamshukuru Mungu sana wa madhabahu ya Kanisa la Bonde la Baraka. Hakika tumeyaona mengi, ametutendea mema. Na leo tupo kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Nimekuja na familia yangu, baba yangu yuko hapo. Tumekuja naye. Ni jambo ambalo tunamshangaa Mungu. Tunamshangaa Mungu.
Baba yako yuko wapi?
Babangu huyu hapa.
Baba simama bwana. Wewe unaweza ukanishuhudia vizuri. Mpaka baba ametoka, kaka mtu ameondoka na mkamwana yuko hapa na mjukuu. Baba simama karibu na mama.
Kwa kweli nilitoka mahali hapa nikimshangaa Mungu, maana mama nilivyofika nyumbani hali yake haikuwa nzuri. Na wakati mtume nimekubaliana naye kwamba namleta hapa, nimefika nyumbani akiwa amejiandaa kwenda hospitali. Nikamwambia hapana, twende tukaonane na mtume. Tulipofika mahali hapa, mama alikuwa amefunga leso, alikuwa na leso amefunga kwenye kitambaa, maana kidole kilikuwa kimevimba huku kinavuja maji na usaha.
Na usaa. Nashukuru kwa sababu ya hilo.
Lakini alipoingia tu ofisini, mtume akamuuliza, mbona umefunga kitambaa? Mama akamwambia nimefunga kwa sababu kidole changu kina shida. Akamuonyesha kidole kilikuwa, mimi mwenyewe nilipokiona na maumivu aliyokuwa nayo. Lakini ghafla baada
Ghafla.
ya maombi
Ghafla.
tuliondoka mama akiwa na amani moyoni. Namshukuru Mungu sana. Mungu awabariki na Mungu ambariki mtume.
Amen. Ulipokiangalia kidole kinaendeleaje?
Kidole hichi kimekauka kabisa.
Kimekauka. Kuna sehemu yoyote ambapo panaonekana kama kuna tundu, kama kidonda?
Hapana.
Ukitaka kujihakikishia mzee, wewe njoo. Njoo uangalie kidole hiki. Na kilikuwa kimevimba. Angalia hicho kidole. Unaweza ukaona ishara za uponyaji hizo. Ndani ya siku chache. Huyo ni mtu aliyekuja, wanyenyekeeni walioitwa na kuwatetemekea.
Amen.
Baba unasemaje mzee wetu? Nenda kakae. Unasemaje unayoyaona?
Mimi kwanza namshukuru Mungu.
Sawa baba.
Namshukuru sana kwa sababu mama kidole hiki ni kuanzia mwaka 2015.
2015 mtu anasota usaa na damu.
Lakini sasa nimeona kwamba kimepona.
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 Baba huyu nasikiaga kwamba walokole wanaandaliwa kuandaa watu wakatoe ushuhuda wapate upako. Baba kawakatalie, baba yako huyu na mama yako huyu. Jambo linatoka ndani ya siku chache. Tayari yuko vizuri. Mama, hili jambo limeisha. Limeisha. Halina uwezo tena wa kuendelea mafuta. Limeisha hili. Alafu hapa hapo unatoka na upako wa mafuta maalum. Huyu binti alikuja akaniambia, nayataka mafuta ya hapa kwetu, ya hapa umpake mama yangu, sio kwingine. Najua yapo, lakini hapa mimi ni wa mkoa huu, yapo yaliyowekwa kwenye madhabahu ya hapa. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu, anaweza. Paka paka. Anaweza, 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 anaweza. Nipakie mguu. Anaweza. Haokoa, okoa, haokoa mwana wa Mungu. Haokoa, okoa, haokoa mwana wa Mungu, haokoa.
Aokoa, aokoa Mungu, aokoa, aokoa, aokoa mwana wa Mungu.
Haokoa. Tutakwenda pamoja sasa. Anaponya, anaponya, Anaponya mwana wa Mungu. Anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu, anaponya.
Anaponya, anaponya mwana wa Mungu. Anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu. Anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu.
Wenyeji kwenye kanisa kama hili na popote pale mlipo, wenyeji huwa wanabaki wakisherekea miujiza ya wageni na kupiga vigelegele virefu wakishuhudia magari mapya. Huwa wanashuhudia na magari mapya na watoto wa wageni wakienda chuo kikuu. Huyo ndio Bwana, sema tupone. Amen. Yeah. Mpige Yesu makofi, haleluya. Wenyeji wanabaki hivyo, wanabaki katika hali hiyo, vigelegele virefu na kuona ndoa zilizotoboza za heshima za wageni wao, lakini wao wenyewe watoto wao wakivutwa na kuwekwa ndani, vuta piga ndani, zalisha, vuta piga ndani. Hao ni watoto wa washirika wa zamani. Bwana asifiwe sana. Na mgeni, ndio maana ukiingia kanisani usiige waliopo, simama na imani yako. Hao wamepoza, hao achana nao. Bwana asifiwe sana. Wamepoza hao.